Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani usiku wa leo, ikiwa ni Desemba 21. Mimi ni Moses Mohamed, na tuanze Mshike Mshike Viwanjani kwa kuangazia ligi kuu ya Tanzania, NBC Premier League. Nikwambie kwamba timu ya soka ya Mtibwa Sugar imefanikiwa kupata sare katika mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Polisi Tanzania uliochezwa katika uwanja wa CCM Gairo huko mkoani Morogoro, licha ya timu zote mbili kukabiliwa na wimbi kubwa la wachezaji wagonjwa katika mchezo wa leo. Hebu tupate taarifa kamili.
Mchezo huo uligubikwa na sintofahamu ya kufanyika ama kutofanyika baada ya awali klabu zote hasa Mtibwa kuanika hadharani inauguliwa na wachezaji wao takribani 15. Lakini baada ya jitihada kadhaa hatimaye mechi ikachezwa. Kwa upande wa Mtibwa Sugar wakiwakosa mabeki wake wawili wakati Ame Ali na Abdi Banda pamoja na wengineo akiwemo Saidi Hamis Ndemla. Kwa upande wa Polisi Tanzania nao wamewakosa mabeki wake wote wakati Kelvin Yondan, Saidi Makapu, na mbaya zaidi Polisi wamecheza mechi hiyo wakiwa na mlinda lango mmoja tu. Mbungi limepigwa na hatimaye wote wakaambulia sare, Vitalis Mayanga akifunga bao lake la 5 msimu huu.
Kwa Vitalis Mayanga na udonyoa Darwesh Saliboko. Jaza cross ndani huku Vitalis Mayanga! It's him again. Vitalis Jimrod Mayanga, jina lake linaandikwa tena.
Datius Peter katika harakati za kuokoa naye akajifunga bao na kupelekea mchezo kumalizika kwa sare ya 1-1.
Mnyuzo mpira mrefu ndani unakataliwa. Bado Salum Kihimbo anacheza kwa kichwa. Nafasi. Oh!
Sare hiyo imewaweka Mtibwa Sugar mkiani mwa msimamo wa ligi wakiwa na alama 7, wameshinda mechi moja tu na kutoka sare mechi 4, na kama haitoshi imeambulia vipigo 5. Gwalugano Mwakalobo, Azam Sports.
Shirikisho la soka hapa nchini TFF limekidhi vigezo vya kupata kozi za juu za ukocha kutoka katika shirikisho la soka barani Afrika CAF. Na hii ni baada ya kukidhi vigezo hivyo, sasa Tanzania inaweza kuendesha na kuratibu kozi ya ukocha ya leseni A. Akizungumza na Azam TV, mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo amesema ni nchi mbili pekee barani Afrika zenye vigezo vya kuendesha kozi za soka za CAF ambazo ni Tanzania na Msumbiji pekee.
CAF baada ya kuona kwamba kwenye mpira wa miguu hauwezi tu ukamwaccredit mtu eti kwa sababu ana experience, then wakawa wameondoa huo utaratibu na kuzifuta hizo kozi ambazo mwanzo walikuwa wanazitambua. Kutokea pale wakaja na utaratibu mpya kwamba kuna criteria 8 ambazo zinatakiwa kukamilishwa ili mwisho wa siku MA au shirikisho husika liweze kuendesha mafunzo ya hizo levels. Moja ya hizo vigezo ulikuwa unapaswa kuwa na structure ya hiyo technical department, huku ukiwa na wafanyakazi ambao wasifu wao upo na level zao za elimu zinaonekana. Lakini kigezo kingine ni lazima uwe na program, ya hayo mafunzo ambayo unafanya application kwa maana ya C, B pamoja na A. Iwe kuna programu ambayo iko wazi inayoonekana kwamba tukisema tunamruhusu Mtanzania sasa hivi kuendesha hii kozi, watakuwa wanapita kwenye maeneo gani. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu ilikuwa ni lazima uweze kudevelop manuals ambazo zitatumika kwenye hayo mafunzo, na material nyingine zote ni lazima ziwe kwenye disposal na uweze kushare na CAF waone kama zinatosha kufikia kwenye vile vigezo ambavyo wao wameviainisha ili waweze kukuruhusu kuendesha mafunzo. Sambamba na hayo, ilikuwa ni lazima uwe na assessment procedures ambazo ziko well stipulated kwamba hawa ambao wanasoma mwisho wa siku tutawa evaluate vipi.
Ni Oscar Mirambo huyo. Kongole sana kwa Tanzania pamoja na Msumbiji kwa kukidhi. Makocha wa timu za Namungo FC na Dodoma Jiji wameeleza namna wanavyoteswa na homa ya mafua kwa baadhi ya wachezaji wao ambao wanatarajiwa kushuka dimbani kesho katika mchezo wa NBC Premier League unaotarajiwa kupigwa katika dimba la Ilulu mkoani Lindi, huku wakisema kuwa wapo njia panda wakisubiri taarifa za kitabibu kuona iwapo wachezaji hao wataweza kucheza hapo kesho.
Maandalizi ni mazuri. Kabla ya kuondoka Dodoma tulifanya mazoezi one day before, na leo tumefika mida ya saa 7 kwenda saa 8 usiku. Tumewapa wachezaji rest kidogo, baadaye itakuja kufanya recovery kidogo na kurudia mbele game plan ya kesho.
ili tujiweke tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Namungo.
Baada ya mchezo wa juzi, naamini kabisa mwalimu yapo mazuri aliyaona na yapo mabaya pia aliyaona, na tumeweza kuyafanyia kazi, na baadaye kama alivyotangulia kusema mwalimu, tutakuja kufanyia kazi kwa mara ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Lakini kama wachezaji, morali bado iko juu kwa sababu hii ni mechi ya 10 nadhani tunaenda kucheza. Kwa hiyo ligi bado ligi iko chini kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa jukumu letu sisi kama wachezaji ni kupambana kuweza kupata matokeo mazuri ili timu ifikie malengo ambayo imejiwekea.
Mbele ya vyote naweza nikasema juu ya hali ya hewa yenye iko hivi, haiwezi mtu akasema vyenye vinaweza akafanya kesho. Juu kuna wachezaji tayari waisha kuwa wagonjwa kama vile Shamte, kama vile Masawe, kama vile Ibrahimu na wengine wanajikaza kaza. Sasa kusema kesho itakuwa ngumu, lakini maandalizi tumeyatayarisha.
Sisi kama wachezaji tuko sawasawa, ingawa kuna wachezaji ambao hawako vizuri kiafya na madaktari wanajaribu kutupigania tuweze kuwa sawa. Wapo ambao tayari wapo kwenye dozi na naamini kama wanaweza wakaamka vizuri kesho, basi tutakuwepo nao pamoja, na kama hali zao hazitatengamaa vizuri, inawezekana hawatowepo, lakini kwa sababu timu ina wachezaji wengi tutacheza mechi.
Uongozi wa vinara wa ligi ya NBC Premier League Yanga SC umetanabaisha hali ya kikosi chao huku ukieleza kuwa wamejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Biashara United unaotarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kikosi kilirejea salama siku ya jana, na baada ya kurejea mwalimu alitoa mapumziko ya siku mbili, kwa maana ile ya jana na siku ya leo. Wale wachezaji ambao wanaonekana kuwa na shida kidogo, timu ya madaktari ilikuwa inawafanyia uangalizi leo na tunashukuru kwamba wanaendelea vizuri. Wale ambao kidogo afya zilikuwa ziko sawa sawa, si hazina mgogoro sana, waliruhusiwa kwenda kupumzika majumbani kwao. Kwa tunataraji kwamba kikosi kitarejea siku ya kesho kwa ajili ya kuanza maandalizi yetu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Biashara. Wakazi wa Dar es Salaam, tuna mechi mbili za kumalizia mwaka, za kufunga mwaka 2021. Mechi hii dhidi ya Biashara, lakini pia mechi dhidi ya Dodoma Jiji mwishoni kabisa mwa mwaka huu wa 2021. Kwa hiyo tujumuike kwa wingi kuja kuwasapoti vijana, kutoa sapoti kwenye timu, tujae uwanjani, tuufunge mwaka vizuri. Hali kwa ujumla kabisa kwenye kikosi inaendelea vizuri. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye tunaweza kusema tunaweza kumkosa kuelekea kwenye mechi hizo. Kwa hiyo tuje kwa wingi tupate burudani na kila kitu kinakwenda vizuri.
Klabu ya soka ya Azam FC imethibitisha kuugua kwa baadhi ya wachezaji wake aina ya homa ya kawaida, hali inayosababisha mazoezi ya kikosi hicho kuhudhuriwa na wachezaji wachache. Mabingwa hao mara moja wa Ligi Kuu Tanzania jana usiku walianza mazoezi rasmi kujiandaa na mechi yao dhidi ya Ruvu Shooting Alhamisi hii, lakini idadi ya wachezaji wanaojisikia vibaya imefanya kikosi hicho kuanza mazoezi na wachezaji wachache, kama ambavyo anathibitisha hapa Thabit Chumwi Zakaria, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Azam FC.
Mchezo ujao utafanyika tarehe 23 na utakuwa mchezo muhimu sana katika timu yetu baada ya kucheza michezo miwili iliyopita bila ushindi, michezo ya ligi. Kwa hiyo ni lazima tutafute namna yoyote ya kushinda mchezo huu ili tuweze kumaliza jinamizi ambalo linaandama timu kwa kucheza mechi mbili za nyumbani bila kushinda. Kikosi kimefanya mazoezi kikiwa na wachezaji kadhaa ambao ni wagonjwa, walikuwa wagonjwa tangu mchezo uliopita na leo wamejitahidi kufanya mazoezi japo afya zao hazijatengamaa kabisa, lakini kuna wengine wameshindwa kabisa kufanya mazoezi. Wachezaji kama Prince Dube ameshindwa kabisa kufanya mazoezi, Paul Katema ameshindwa kabisa kufanya mazoezi leo, anaumwa. Wilbur Maseke, Zuberi Foba ameshindwa kufanya mazoezi leo pia, Pascal Msindo pia wote wameshindwa kwa sababu ya kuumwa kutokana na ile wimbi la maradhi ambalo linaendelea hapa nchini.
Wakati Zaka akituambia kwamba kuna taarifa hizo za baadhi ya wachezaji kuumwa, nikwambie kwamba habari njema kwa kikosi cha Azam FC na mashabiki wake ni kurejea kikosini kwa nahodha Agrey Morris na msaidizi wake Mudathir Yahya baada ya mazungumzo ya pande mbili kumalizika kwa wachezaji hao kusamehewa. Agrey Morris na Mudathir Yahya rasmi wamejiunga na wenzao kambini kuendelea na majukumu ya kuitumikia Azam FC.
Wachezaji hao wamesamehewa baada ya kuwa waliomba msamaha tarehe 14 ya mwezi huu. Walikutana na uongozi wakaomba msamaha na wakasamehewa. Tarehe 15 wakatakiwa waanze mazoezi na wenzao, lakini kiufundi ilishindikana kwa sababu Hicho ni kipindi ambacho timu ilikuwa inaendelea na mazoezi muhimu ya kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, na kwa sababu programu ya mazoezi ilianza kabla, mwalimu akaona asiingize watu wapya katika kikosi chake ili wale waliokuwepo wamalizie mazoezi. Kwa baada ya mchezo kupita, sasa na wenyewe wameanza rasmi na wenzao kujiandaa na mchezo ujao.
Na kuhusiana na suala la kiungo Salum Abubakar Sure Boy bado lipo katika mjadala mezani, wakisubiri barua rasmi ya kutaka kuvunja mkataba wake kabla ya jopo la wanasheria wa Azam FC kupitia vipengele vya mkataba ili kufikia mwafaka chanya baina ya pande zote mbili.
Ameona imetosha kuitumikia Azam FC, timu ambayo ameanza kufanyia kazi tangu mwaka 2007. Amesema anaomba kuvunja mkataba, lakini kwa sababu ameomba kwa mdomo, ameambiwa hayo maombi yake ayaweke kwenye maandishi, yani aandike barua akielezea sababu zake za kutaka kuvunja mkataba, na wanasheria wakishapokea hiyo barua watakaa kuangalia mkataba unasemaje, ikitokea pande moja inataka kuvunja mkataba na taratibu za kisheria zikishafuatwa, basi wanasheria wa klabu wataushauri uongozi nini cha kufanya, na baada ya hapo hatima yake itajulikana. Lakini kwa sasa yeye sio sehemu ya wenzake ambao wamerudi, yeye amesema anaomba kuvunja mkataba na Azam FC.
Bado uko nami Moses Mohamed katika Mshike Mshike Viwanjani. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tafadhali usiondoke. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Moses Mohamed na nakwambia kwamba bado tuna mengi sana kwa ajili yako. Na moja kwa moja tuelekee kule mkoani Tabora ambapo kuelekea mchezo kati ya KMC na Simba SC utakaopigwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, maandalizi ya mchezo huo kuanzia kwa mashabiki hadi uwanjani inazidi kushika kasi, huku kukiwa na dalili kwamba mchezo huo huenda ukaleta historia ya kipekee kwa mkoa wa Tabora ambapo mashabiki wake wamekuwa na shauku kubwa ya kuushuhudia. Mwenzetu Juma Kapipi kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Mji wa Tabora umechangamka kuonesha nini kinakwenda kufanyika Desemba 24, huku jezi za Simba zikionyesha kuuzwa karibu kila kona.
Kwanza tumeanza na biashara kuwapendesha watu wa Tabora, tumewaletea jezi original.
Watu wameonekana kuwa wengi mjini, hata vijana wanaofanya biashara ya usafishaji wa ndani, yaani kwa kutumia baiskeli, pikipiki na bajaji, imekuwa ni faraja kwao.
Kama kawaida, kama jinsi unavyoona hapo kwa pembeni kuna raia wanashangwe nusu zote kusherehekea kwamba Simba inakuja.
Shukuru sana kuiona Simba hapa Tabora. Ujio wa Simba umenipa manufaa, kwanza nimepata abiria wengi.
Mashabiki ndio kwanza tambo zimeanza kurindima karibu kila kona kuelekea mchezo huo kati ya Simba na KMC.
Tuna imani na timu yetu, ndio maana tumewahi sana Tabora ili kuweka mambo vizuri. Sisi kama kamati ya Roho Mbaya, cha kwanza ni kuhamasisha mashabiki wenzetu waweze kujitokeza kwa wingi.
Hawezi kutoka kwa namna yoyote ile, kwa sababu sisi tunawasupport KMC na KMC wako vizuri, tunawaamini. Sababu Simba kwanza hawezi kucheza mpira. Hawatacheza mpira hata kidogo wale.
Nako huko katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kunakotarajiwa kupigwa mtanange huo, maandalizi yapo ukingoni. Mafundi kutoka kampuni ya simu TTCL wamefunga mfumo wa kisasa wa mawasiliano ambao utarahisisha swala la urushwaji wa matangazo ya moja kwa moja ya mpira kwa njia ya redio na runinga, lakini pia utasaidia mfumo wa uhakiki wa kadi za viingilio kwa mashabiki uwanjani.
Hapa uwanja wa Mwinyi kwa ajili ya kuhakikisha mawasiliano yote yanayohitajika kwa ajili ya kupata mechi safi ya Simba siku ya Ijumaa tarehe 24 yanafika vizuri bila mkwamo wa aina yoyote.
Hata hivyo, taarifa kutoka chama cha soka mkoa wa Tabora Tarefa zinaeleza kuwa timu ya Simba inatarajiwa kuwasili hapa mjini Tabora hapo kesho, wakati KMC yenyewe itawasili kesho kutwa kwa ajili ya mchezo huo wa ligi kuu ya NBC. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Wakati huo nikwambie kwamba timu ya KMC imeelezea sababu za kuamua baadhi ya mechi zake kuzipeleka nje ya Dar es Salaam, mbali na mapato ya timu, lakini pia imezingatia umuhimu wa timu hiyo kuwapelekea burudani mashabiki wa soka nchini ambao mikoa yao haikubahatika kupata nafasi ya kuwa na timu katika NBC Premier League. Katibu mkuu wa KMC Walter Harrison amezungumza na Mshike Mshike huko mjini Tabora wakati wa maandalizi ya kupokea timu hiyo kwa ajili ya mchezo wake dhidi ya Simba Sports Club unaotarajiwa kupigwa Disemba 24 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi.
Kikubwa ni ambacho tunakifanya kuleta michezo hii kwenye nje ya kituo chetu mama. Kikubwa ni kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukatoa nafasi kwa mikoa ile ambayo bado haijapata ladha ya ligi kuu kwa muda mrefu kuweza kupata nafasi hiyo. Lakini cha pili ni kuona jinsi ya kuweza kuwapa changamoto na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakafanya juhudi za makusudi na wakapata timu ya kuweza kuiwakilisha kwenye ligi kwenye mkoa husika. Kwa Yanga tulienda nao Songea, Simba tumekuja nao Tabora. Kwa hiyo hizo ni sababu mbili. Ya tatu inaweza ikawa ni mapato, kwa sababu it's obvious kwa sehemu kama hii ambayo ligi haijaa muda mrefu, watu wana kiu ya kuweza kuziona timu za ligi kuu.
Tuiweke kando sasa NBC Premier League na tugeukie Vitasa Plus. Kuelekea fainali ya Vitasa Plus itakayofanyika siku ya Alhamisi tarehe 23, uongozi wa kickboxing pamoja na wapiganaji hii leo wametambiana kuelekea fainali hiyo. Crispin Marangu Hauli ana taarifa zaidi.
Baada ya mabondia takriban 160 na zaidi kushiriki katika maeneo haya ya klabu ya Black Panther, maeneo ya Kaunda Drive hapa Masaki jijini Dar es Salaam, kesho kutwa ndio hitimisho, ni kilele fainali, na yote kwa yote ni kuelekea katika kupata yule bingwa wa FKF ambaye ndio atajulikana siku hiyo. Mapambano matatu muhimu, fainali tatu kubwa zitapigwa, na matayarisho yakoje kuelekea siku yenyewe na mabondia wako katika utayari kwa namna gani? Na sasa tupate fursa sasa kuwasikia viongozi kutoka Wushu Kung Fu, lakini pia kamati ya maandalizi ya michuano hii ya Vitasa Plus.
Walimu walifanya kazi kubwa sana ya kipekee, lakini tunashukuru sana Azamu kwa kitendo hiko ambacho wanachokifanya live, na tunaona kabisa mitaani sasa hivi kila tukienda sehemu kwenye mabanda haya watu sasa hivi wanaangalia Vitasa Plus kama unavyoona vile wanavyoangalia mpira. Kwa hiyo tumeshukuru sana, lakini kikubwa walimu wetu wamefanya kazi nzito sana, kwa sababu mchezo ulikuwa umepotea, na mwanzo kama ligi ilivyokuwa unaona ilivyoanza wachezaji walikuwa sio wazuri, lakini wakaanza kuonyesha umahiri wao, wakaingia kwenye sehemu zao za gym kuwafundisha wachezaji, wamekuwa wazuri mpaka baadaye watu wakaanza tena kupenda huu mchezo. Kweli kwa kazi sio ndogo, kazi ilikuwa nzito sana.
Binafsi na wachezaji wawili ambao wameingia katika fainali hizi. Wa kwanza ni Yusuf Nayano ambaye anapigana katika uzito wa kilo 60 na kilo 67, anatafuta nafasi ya tatu. Nimemwandaa vizuri, naamini atafanya vizuri na mechi itakuwa vizuri sana. Lakini na mchezaji ambaye ni wa pili, Edwin Mwanjisi, ambaye naye anaenda kucheza fainali kutafuta ubingwa katika uzito wa kilo 67. Anakutana na Maulid Maulidi. Nafikiri Maulid Maulidi naye ni bondia mzuri na hakika mechi itakuwa nzuri sana.
Nasema siku hiyo ya mchezo watu waje kuangalia vitasa vinavyokuwa, jinsi vinavyokwenda. Mimi si mwongeaji sana, ila nahitaji watu waje kutazama, wala wasiokuwa na uwezo wa kuja huku Black Panther, basi wengine waende katika vibanda waangalie Azam TV inavyoonyesha mambo yake. Nasema karibuni sana mje kuangalia mapambano.
Game yangu ya mwisho nilipoteza mbele ya ndugu yangu hapa Maulid Maulidi, chezea faulu kwa bahati mbaya. Sio mbaya, nimejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya tarehe 23. Kwa mpinzani wangu mimi naitwa Mohamed Niga. Kwa nimejiandaa vizuri, kwa ndugu yangu naye ajipange, siku hiyo itakuwa hamna kinyonge.
Watazamaji na wale wadau wangu wote ambao wanaonikubali, basi naomba sapoti zenu, dua zenu, ili tuweze kuonyesha mchezo ulio mzuri, ili tuweze kufika malengo ambayo tunayotarajia.
Tunawaahidi tunaonyesha mchezo mzuri na kila mtu ataenjoy kwa sababu kila mtu amejiandaa kwa nafasi yake na mwenyewe nipo tayari kwa ajili ya pambano. Kwa hiyo natumaini kila kitaenda sawa na tutapigana ngumi nzuri kabisa ambazo zitakuwa mujarabu, wanasema Waswahili. Kwa hiyo msikose jamani.
Naam, ndivyo tunavyohitimisha kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa kwa upande wa viongozi kwa maana kamati, lakini pia kwa upande wa makocha wamezungumza na mabondia wenyewe wamezungumza kuelekea siku yenyewe tarehe 23 Alhamisi hii katika ukumbi huu wa Black Panther Club hapa Kaunda Drive, Oysterbay na Masaki jijini Dar es Salaam. Kubwa ni wewe mtazamaji kulipia kisimbuzi chako cha Azam ili uweze kushuhudia katika kiwango bora kabisa upinzani huu. Wanakuambia nidhamu, uwezo na ubora ndio utakaotamba pale ulingoni.
Mashabiki na wanachama wa Yanga wa kata ya Pawaga mkoani Iringa wamefanya uchaguzi wa viongozi wao kwa vijiji vitatu, huku wakiahidi kushirikiana ili kutoa support kwa klabu ya Yanga iweze kushinda na kubeba makombe yote msimu huu. Taarifa kamili na mwenzetu Joseph Mpangala.
Wakiongea mara baada ya kuchaguliwa kuwa viongozi katika matawi matatu, viongozi hao wamesema wapo tayari kushirikiana kwa kusafiri na kwenda kuishangilia Yanga kila inapokwenda ili kuweza kutoa hamasa ya ushindi.
Mimi naikubali Yanga kwa sababu ni damu yangu. Naikubali Yanga kwa sababu ni taifa kubwa. Naikubali Yanga kwa sababu ni watu, ina watu. Lakini kuna usemi wa mwisho wanasema hivi. Wanasema ya Mungu mengi ya kuku mayai. Nikiwa na maana hii kwamba ya Yanga ni mengi tena mengi zaidi.
Katika haya yote tunayafanya ni kwa sababu tunataka tufurahishe mioyo yetu, ili hata Mungu wetu anapotujalia uzima na sisi tunajiongeza, kwa sababu tunatengeneza furaha kuishabikia Yanga na kuisapoti popote tutakapokwenda. Yanga oye!
Yanga naifahamu vizuri, nusu ya kulia, kama sio kulia basi nataka hata kufa.
Lakini nao viongozi kutoka Iringa mjini wakawaomba mashabiki wa eneo hilo kushirikiana ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali.
Sasa viongozi ni waombe tuwe na mshikamano, tushirikiane kuisongesha Yanga, kuitoa ilipo. Yanga sio timu ndogo. Yanga ndio timu kubwa kuliko timu zote hapa Tanzania.
Shida ya mwana Yanga chukulia ya kwako. Kapata mwana Yanga shida mbolimboli, mbugani, wapi huku Mkumbwani, hebu twende.
Uchaguzi huo umekuja kwa lengo la kuanzisha matawi ambapo mpaka sasa kuna mashabiki zaidi ya 200 ambao wapo tayari kununua kadi kwa lengo la kuwa wanachama wa Yanga. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Shukrani sana kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed, nikwambie kwamba kesho tena tutakuwa hapa hapa 3 kamili katika Mshike Mshike Viwanjani.